Afisa wa polisi kutoka kaunti ndogo ya Khwisero, kaunti ya Kakamega, anakabiliwa na tuhuma za kumnajisi mwanafunzi wa kidato cha kwanza mwenye umri wa miaka 16 akiwa kizuizini. Kulingana na ripoti, tukio hilo linaripotiwa kutoka katika kituo cha polisi cha Khwisero. Msichana huyo alikamatwa Aprili ya 28 mwaka wa 2023 pamoja na rafiki yake ambaye alikuwa ameambatana naye kumuona mpenzi wake. Wazazi wao walikuwa wamewaomba polisi kuwakamata na kuwatupa ndani kwa iwe kama adhabu kwao. Hata hivyo, inadaiwa polisi huyo alikwenda katika chumba walichokuwa wamewafungia wasichana hao na kumtaka mwathiriwa amfuate katika chumba kingine ambapo alimwamuru kuvua nguo, na inadaiwa kuwa afisa huyo alimnajisi mtoto huyo akirudia kwa kutumia kondomu. Afisa huyo, kulingana na Viviana Ayuma, mkurugenzi wa huduma za kijamii, huduma za watoto, utamaduni na jinsia katika kaunti hiyo, bado hajakamatwa. Akiongea hayo, afisa huyo Ayuma alisema hili ni jambo la kusikitisha sana ambalo limehifadhiwa chini ya kapeti. Tunaomba uchunguzi kamili ufanyike kuhusu tukio hili la kusikitisha. Tunahitaji afisa huyo afunguliwe mashtaka kwa kumsababishia binti huyo maumivu na kuharibu maisha yake. Hayo yalisemwa na afisa huyo Vivian Ayuma. Hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media tena, habari za burudani na michezo ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu za YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii.